Merry Christmas. Mjibambe pale mko. Mpangilio kila mtu lazima atapata. Tumewahesabu, hakuna ule atakosa. Sawa sawa. Mungu awabariki. Uwe na Christmas njema.
Sakaja siku zote.
Nairobi yeye ndio ametukumbuka, tumekula Krismasi yake, tumesema ni asanti.
Kutukumbuka akatupatia sikukuu kubwa hivi, na hatukukuwa tunatumaini ati tunaweza pata, lakini kwa uwezo wa Mungu yeye akaona ajitolee atupee.
Especially wale walemavu, sikuwa nadhani kaa hii Christmas nitapata chakula, lakini asante sana gavana kwa sababu ya kutukumbuka.
Hii sikukuu unatupatia, ubarikiwe kabisa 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 mpaka miaka yako kabisa.
Siku zote. Siku zote.
Hapana, msipiganie chakula ya Sakaja.
Wewe oya bwana Okolo ngani nigi mora bwana ngani kamora.
So guys, tuko hapa kwa shughuli mzima ya timu Sakaja. Unasemaje leo? Naona nakucheki na Mbogi. Kwani fomu ni gani? Eh? So guys, we can see now today ni Mheshimiwa Gavana ameamua kupea watu Christmas. Tuko Miango kwa chief. So naona vile mambo inaendelea kukua.
Tuko wengi.
Mchanganyiko kidogo hapa
Babu yuko hapa. Babu yuko hapa.
Umekutana naye wapi na ndio kwa
Wewe ukae kwa babu, toka hapa, sijui umekuja kufanya nini hapa. Wewe, enda kwa babu. Sisi tunaongea maneno ya Sakaja.
Hello.
Usitaje babu mahali hapa. Mimi leo ni mambo ikiharibika sasa.
Hello. Yes, nakwambiaje?
Hapana, hiyo wamenifanyia nini? Nimelipia watu, si nimempata hapa akaniambia sijui nini. Sasa mimi nitasaidika aje na watu wangu?
Najua ni vibaya. Kano mesa baba eneo kandi moni mwene mbula nikupira mapea kosere nyara yambira mbu olena. Vira wina vira kale niye. Hata askari wale
Hizi ni blackmailing.
lana ibere.
Itaisha lini?
Na saa ya kura akuja kikundi hivyo.
Nyinyi mmepata
Saa ya kupiga kura akuja vikundi hivyo. Usikuja ati kila kwa mwananchi ati mnahitaji kura. Abdalla ako wapi?
ambulance.
Abdalla atoke nje. Saa ya kura mnakuja kikundi hivyo. Usikuja ati tunaomba kura yenyu. Mnakuja kikundi hivyo mnasema haya mpige kura kikundi hivyo.
Hello.
Atupate sasa basi.
So,
Ndio huyo. Kuna gari ilikuwa.
Tumeleta watu wa Embakasi hawakupata 20.
Mimi wote mmoja mwanza hata kuna mmoja wake anaweza enda mpaka kwa boma yake.
Mimi nimeleta wa Lower Savannah 20 yao.
Aende hivi sahii anipate nimeruka niko kwa boma yake.
Tumekuja na Nissan na mapikipiki wa Embakasi hawajapata hata mmoja.
Kuna mmoja wao anaweza enda hivi sahii anipate nimekaa kwako hivi.
Hata watu wa Lower Savannah hatujapata, ndio hao wote. Hii ndio Lower Savannah, ama mimi naongea uongo?
Anaweza enda hivi sahii anipate anipate hivi niko kwako.
Ni ukweli, ukweli.
Hata shosho ndio huyu atarudi bure.
Ashinde nimekaa hata kwa boma yake.
Sasa nitakulipia gari na nini?
Mimi nawajua.
Ni wait nini sasa?
Unamjua? Mimi akimwambia hapa namjua.
Sasa shosho nitafanya aje? Sasa nitawatolea fare wapi?
Hapa alikuwa anataka mabati, akalenga mawe na kupiga.
Hiyo chakula imekosa na hatujapata.
Unajua hapa ni
Hii ni issue gavana anafaa iangalie, si ndio?
Alikuwa ikalenga ile mabati.
Sasa tutafanya aje?
Alikuwa amesimama hapa akasonga ikalenga mabati.
Nitawatolea fare wapi?
Nimemwambia simama hapa nikulenga. Na mlenga.
Juu imemwagika na isoleki.
Atanipeleka wapi? Ama nadhani mimi ni Mburundi.
Ni nyinyi hao wote
Anadhani mimi ni Mburundi, mimi ni Mkenya. Nimezaliwa Juja. Eh?
Nyinyi mngene mripoti pale hao watu.
Mimi nimezaliwa Juja.
Kama unajua mahali yako. Kuzaliwa juu haina shida.
Nikalelewa huku. Mimi si Burundi ati nimetoka nimekuja nusu nusu na matrela kutoka nikapitia Uganda hivi nikakuja.
Watu wa Embakasi wako wapi? Hebu waite hapa karibu.
Oya.
Hizi ni wawili, watu wa Lonium wako wapi? Wale hawajapata.
Aji. Songeni hivi kidogo.
Mimi nimekuja basi kwa mkono waende huko sawa. Uko serious? Juu kuna solution. Sio wewe shosho. Wacha hao viongozi waongee. Mwane, youth leader, tufanye nini juu kuna solution? Hakutakuwa solution ati juu ni leo. Na leo sio final ya Christmas na gavana Sakaja ako home. Lazima afanye kazi.
Ungempigia umwambie watu wengine.
Naweza mpigia, lakini unajua ile protocol ilikuwa inagawa hii chakula ni department tofauti.
Lakini mlana wewe sio unajua watu wote wako chini yako. Wale umekuja nao. Ni wewe wanaangalia juu.
Na nitafanya aje ashi, hata sina fare ya kwenda home. Si mshahara yetu hata haijatoka.
Ndio nasema,
Sina fare ya kwenda home.
ndio nasema, hebu cheza kama wewe. Uongee na mweshi. Uambie kuna watu wetu hapa hivi hawajapata chakula.
Na wametoka mbali.
Wa Embakasi na wa Lower Savannah.
Wametoka mbali.
Na hata gari yenye wamekuja nayo hawajalipa transport.
Hivyo. Iko hivyo. Kitu ziende.
Abdalla aende kwa gavana apange watu wetu. Watu wa Lower Savannah na Upper Savannah. Hebu ongea na Cheledi hapo.
Simu ndio maana.
Hello. Quickly. Sasa si Merry Christmas, tuko na hasira.
Sasa mimi ndio naongea.
Kunaendaje? Niitisho watu 20.
Ah, mimi ndio nani
Haya, nimeitisha watu 20 kutoka Lower Savannah. Tumekuja na Nissan, tumekuja na mapikipiki. Hatujapata chakula. Tumepata imegawa yote. Watu wa Embakasi wako hapa, watu wa Lower Savannah wako hapa. Tufanye nini?
Fea watu kurudisha kwenye
Hata fare ile wamekuja nayo haijaletwa.
hawana.
Tuko hapa Mihango kwa chief. Nini fare ile tumekuja nayo, sina fare, sina nini, nitafanya aje? Embakasi hamjapatiwa?
Bado.
Sasa nilisikia kila wondi ilikuwa inatoka chakula 100. Chakula 100 ingepelekwa kila wondi, watu wajisafu chakula yao, kama ni picha gavana anataka wajipige wamtumie, singekuwa tu fair. Badala ya tuitwe Mihango kwa chief alafu tukose pesa na tukose chakula, hatuna fair.
Chakula kumbe imepewa watu wa Mihango.
Watu nitawafanya aje na wako hapa wote? Watu wametumia fair. Na tutasoti aje hii issue ya Embakasi East? Juu nataka tuisoti once and for all. Oh, Abdalla apige simu chakula iletwe. Na iletwe kila ward, si ndio? Na mbona hayuko hapa?
Ameepa.
Ametoka na gari hapa hata
Ameenda.
Amepanda gari ameenda.
ongei.
Ameenda.
Ameenda, si amepanda gari tukimuona.
Na tutafanya aje sasa? Mkasa tutaongea.
Hello.
Tutafanya aje? Turudi.
Abdalla naye anasema aje?
Ameepa.
Si ameepa.
Shika simu.
Abdalla. Na si hayuko.
Eh.
Abdalla sasa ashaenda kitambo.
Nimekutana naye hapa kwa gate.
Sasa tutakaa hivyo ama tutafanya aje?
Lakini hao watu wanatupima sana.
Kiongozi. Davis hapa Embakasi wote.
Chakula ni kitu mtu anakula anapeleka kwa choo. Zingine inachukuliwa inapikwa.
Hello. Umeine? Umeipata? Sawa.
Ofisi ya nani?
Hiyo ofisi yenu hii.
Mimi sina makosa na nyinyi nani?
Abdalla hana makosa.
Mimi niko na makosa gani mimi?
Kuanzia hapa chini akina Abdalla.
Kusema ukweli.
Hatusemi wewe, hatusemi wewe.
Unaona akina Abdalla?
Sisi hatusemi wewe, lakini ofisi yenye imetengenezwa hapo.
Hiyo ofisi tunasema hiyo.
Unaona hiyo ofisi?
Sasa mnaona tutafanya aje juu mimi nataka solution ya Embakasi East.
Na kama kuna watu wataka Sakaja ni hao.
Nimekuwa kwa hii Embakasi East muda na sijawahi kuwa na shida.
Unaona hao? Yaani wanamwamini.
Ndio tunasema ingekuwa ni wewe hata tungekuwa tumekugeukia, lakini tumekwambia hiyo ofisi yenu hiyo.
Lakini ndio mimi nasema kuna question mark hapo bila mingi nani.
Hapa namna gani?
Hao watu wajue wenye wataenda.
Ngula si twende.
Twendeni watu waingie kwa gari,
Ingine kwa
Watu waingie kwa
nitalipa.
gari inalipwa.
gari twende.
Watu sasa tuingie kwa gari.
Nitaenda tu hasara hata nikikosa fare ya kwenda ushago ni sawa.
Twende tuongee na dereva na sisi tukitoka hapa kila mtu aende zake.
Haya.
Na nimewalilisi mwende nyumbani, nitawalipia fare ya kukuja na kurudi. Kwa heshima ya Gavana Sakaja, sina la kufanya. Juu chakula mumekosa, nitamuongelesha, nitatafuta chakula, nikipata nitaleta kwenu.
Si list iko.
Si kuna watu wa Embakasi na wale wa Savana, tukipata tu chakula, hiyo listi tu venye tulikuwa tunawaita, tutawaita tena.
Watu wenye walikuwa kwa gari waingie kwa gari.
Hii fare ya kukuja hapa Mihango na kurudi, mimi nitalipa. Sawa. Asanteni. Lakini poleni sana. Enda shosho uingie kwa gari. Na siende uingie kwa gari, mimi nilikuwa na pikipiki. Hatungetosha hiyo gari.
Ingia kwa gari usiachwe nyuma. Watu wangu Embakasi.
Enda shosho. Enda uingie kwa gari shosho.
Mm.
Enda imukuenea Abdalla.
Something for to governor.
Tu gavana.
Mm.
Gavana angalie leadership ya Embakasi East.
Mm.
Tunampenda sana na tuko tayari kumfanyia kazi. Na tuko tayari kwenda na yeye mpaka akuwe gavana miaka ingine 5. Lakini leadership ya Embakasi East inamwangusha. Kusema ukweli, kulingana na venye kila mtu amejipanga kivyake, gavana anafaa angalie leadership ya Embakasi East. Na kama inawezekana awachane nao waende hivi, na sisi na hawa timu nyingine wamerejectiwa tuende hivi. Bora tu anipange, nitapanga watu wake na watu wake watakuwa sawa. Hivyo tu ndio naweza mwambia.
Unafeel ya kwamba hii shughuli imekosa strategy ya kupeana?
Ni strategy ya leadership, kwa sababu kila ward ingejipanga peke yake, hii shinda hata ya fare ingepatikana, hii shinda ya Hii shinda imepatikana hapa, watu wa kwa ward tungepatiwa chakula na leadership.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Mimi niitwe, mwenzangu waitwe, tupewe chakula na tuite watu pamoja, tusafu kama ward Lower Savannah. Embakasi injipange peke yake, Mihango injipange peke yake, Utawala peke yake, na hapa Savannah peke yake. Leadership ya hiyo ward iitwe huko Kare, huko nini, huko Riverside. Tukipanga chakula waitwe kwa meza, pia wao wapangwe wakapange watu ground. Juu hii chakula ya kupewa mtu mmoja anaweza fanya anything na hakuna mtu atamuuliza.
Asante.
Hivyo ndio naweza sema. Ongea na huyu
How you wish governor to nice Christmas? You know, it's a
Ah, Merry Christmas Sakaja, tuna kulumbo to siku zote.
Next brother, what is your comment for that issue?
To me, my comment, I can just say, according to Embakasi East, leadership is failing a governor. And Nairobi governor should have to strategize when giving out the, what I can say, to strategize when giving out, either issuing bursaries, issuing food, Christmas, to people, lazima ajue timu gani inafanya naye kazi.
Yeah.
Ukichukua mtu mmoja, wawili, watatu unaweka pale, unawaamini, hiyo italeta issues kwa ground, na wewe mwenyewe unajua kwako pale juu uko sawa, na hapa chini kwa ground vitu ziko tofauti, vitu zimeharibika.
Sawa.
So si kama watu Embakasi, it's like kuna leadership hatujatendewa haki, na tunaomba governor, juu tumebeba watu na
Hamjatendewa haki.
Sawa, enda inesa.
magari, tumetumia fare yetu kuleta watu, tumewarudisha na fare yetu, but chakula hawajapata.
Sawa. Sawa, asante.